Takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kuwa watu milioni 466 wana matatizo ya usikivu na asilimia 15 kati yao wanahitaji kufanyiwa huduma za kupandikiza kifaa maalum cha usikivu, hali inayoashiria hadi kufikia mwaka 2050 watu bilioni 1 watakuwa na tatizo la usikivu kutokana na ukuaji wa teknolojia, na hivyo ni vyema hatua zikachukuliwa mapema. Hapa Tanzania, kati ya watoto 1000 wanaozaliwa, 6 kati ya hao wanakuwa na tatizo la usikivu, ambapo watatu wanatakiwa kupandikizwa kifaa hicho, hali iliyolazimu Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kuanza kutoa huduma hiyo ya upandikizaji ili kuepuka kupeleka magonjwa nje ya nchi kama ilivyokuwa hapo awali. Sheila Mkumba ana taarifa zaidi.
Hivi ndivyo mtoto huyu alifanikiwa kusikia kwa mara ya kwanza tangu alipozaliwa baada ya kufanyiwa upasuaji na kupandikizwa kifaa maalum cha usikivu katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Daktari bingwa wa magonjwa ya pua, masikio na koo Edwin Liombo amesema ni vyema watoto wakapatiwa huduma hiyo licha ya kuwa ni gharama kubwa kuliko kuwaacha tatizo likawa kubwa zaidi.
Ukiangalia kwa haraka unaona ni kitu ya gharama kubwa sana, lakini ukiangalia maisha ya mtoto huyo ambaye anahitaji, ukamwacha bila kumfanyia, gharama zake ni mara 20 zaidi ya hii, kumtunza, kumsaidia ili aweze kuishi independent mwenyewe. Na ujue kwamba mtoto wa kwako sasa hivi unakaa naye kama mzazi, lakini baadaye atatakiwa kwenda shule, anatakiwa kucheza na wenzake, anatakiwa katika umri fulani awe mtu mzima, awe na family, aweze kuishi mwenyewe peke yake. Kwa huwezi kumshikilia mtoto wako wakati wote mpaka kufika umri huo.
Lilian Mukama ni mama wa mtoto ambaye amewashiwa kifaa cha usikivu kwa mara ya kwanza, na hapa anaeleza namna alivyoweza kubaini changamoto hiyo kwa binti yake.
Akiwa na miaka 2 ulikuwa ukimuita hasa anapogeuka alikuwa hawezi kusikia, lakini akikuona hivi anaweza kutambua. Na sasa nafurahi kwamba mwanangu amefanyia operation, hata kama ulivyoona amefanyia switch on, at least ameonyesha kuna response kiasi fulani kwenye usikivu wake.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imefanikiwa kufanya upasuaji wa kupandikiza kifaa cha usikivu kwa watoto 21 tangu huduma hiyo ilipoanzishwa mwezi Juni mwaka jana. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.